بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله الكريم tulimaliza kusoma mlango wa al-iqtisad fi taa, na leo insha Allah tutaendelea na mlango mwingine aliposema muallif huwa al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, babu al-muhafadhati ala al-a'mal, mlango utakaozungumzia kuhifadhi matendo, kadhalika kudumu nayo hayo matendo. Babu almuhafadhati ala al-a'mal, mlango utakaozungumzia suala la kuhifadhi amali na kudumu nazo amali. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika hii tabwibi tu akasema maneno yafuatayo: lamma dhakara rahimahullah bab al-iktisad fi at-ta'a rahimahullahu ta'ala, yani Imam an-Nawawi alipotaja mlango wa kufanya twaa kati kwa kati, wa anna al-insana yanbaghi lahu an yakuna mutamashiyan ala hadi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na ya kwamba mwanadamu inampasa yeye awe mwenye kwenda katika ule muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mlango uliotangulia. Aqabahu bihadha albabi, muallif rahimahullahu ta'ala akafuatisha mlango huu baada ya mlango ule akautaja mlango huu alladhi fihi almuhafadhati ala at-ta'a au al-a'mal, alladhi fihi almuhafadha ala al-a'mal, mlango ambao ndani yake anazungumzia suala la kuhifadhi amali. Shaka nasema wadhālika anna kathiran minan nas, ya hivyo ni shaka akataja mlango huu kwa sababu wengi katika watu rubbama yakunu nashitan muqbilan ala alkhair fayajtahid, huenda akawa ana nguvu, ana nashati ya kuielekea khairi na akawa anajitahidi, walakinahu ba'da dhalik yaftur thumma yataqa'as wa yatahawan, lakini yeye ana nguvu za kufanya khairi, lakini baada ya hapo si ajabu akadhoofu katika ile khairi, kadhalika akawa mvivu katika khairi, vile vile akawa mzembe. Yani mtu anaweza kaanza na nguvu katika khairi, lakini ghafla anaenda anapungua, anapungua, anapungua mpaka mara nyingine anaacha kabisa amali. Kwa hivyo Sheikh ameleta mlango huu kututaka tuhifadhi amali. Tunapofanya amali basi tudumu nazo. Kisha Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala akataja adilla katika Qur'an zenye kuthibitisha na kuunga mkono haya maneno yake. Kama kawaida yake anaanza kutaja adilla katika Qur'an, kisha adilla katika Sunna. Akasema rahimahullahu ta'ala, Qala Allah ta'ala, kasema Allah aliyetukuka, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim alamad faqasat qulubuhum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam yani lilladhina amanu, haujafika wakati kwa wale walioamini. Alam yani lilladhina amanu, haujafika muda na wakati kwa wale walioamini, an takhsha qulubuhum lidhikrillah, zikanyenyekea nyoyo zao kwa kumkumbuka Allah. Wama nazala min alhaq, na yale yaliyoteremshwa au yaliyoteremka katika haki, yani Qur'an. Yani haujafika wakati kwa walioamini nyoyo zao zikanyenyekea kwa kumkumbuka Allah na yale yaliyoteremshwa katika Qur'an, kwa maana ya wahi. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, wala wasiwe kama wale ambao walipewa kitabu kabla ya hapo au kabla yao. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, wala wasiwe kama wale ambao walipewa kitabu kabla yao, yani Mayahudi na Manaswara. Fatala alaihimul amadu, muda ukarefuka kwao. Faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu. Wa kathirun minhum fasiqun, na wengi miongoni mwao ni mafasik. Aya hii Sheikh kaileta kutaka kufanya istishhad kuwa watu wasiwe kama wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa muda, ai muda ulirefuka kwao, lakini hakuna kitu cha maana walikifanya. Kinyume chake nyoyo zao zikawa ngumu na wengi miongoni mwao ni mafasik. Waqala ta'ala, na Allah akasema, waqaffaina bi'Isa bin Maryam wa atainahu al-injila, na tukamfuatishia Isa mwana wa Maryam. Kwa sababu aya mwanzo wake imeanza thumma qaffaina ala atharihim birusulina, kwa sababu aya ya nyuma wametajwa kule akina Ibrahim, akina Nuhu, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema thumma qaffaina ala atharihim birusulina, kisha tukawafuatilizishia nyuma yao wao mitume wetu. Kisha Allah akasema waqaffaina biIsa bin Maryam, na tukamfuatishia Isa mwana wa Maryam. Wa atainahu al-injila, na tukampa Injil Isa mwana wa Maryam. Waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahma, na tukajalia katika nyoyo za wale ambao wamemfuata Isa kuwa kuna rafa, kuna upole na kuna rahma. Waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu, na tukajalia katika nyoyo za wale waliomfuata Isa mwana wa Maryam rafatan wa rahma, upole na rahma. Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim, Allah anasema na ule umonaki, utawa, umonaki ni ule utawa. Wa rahbaniyatan ibtada'uha, na ule utawa waliouzua, Ma katabnaha alaihim, hatujawaandikia juu yao. Yani utawa huko katika makanisa huko, kuna watu hawaowi huko, au sio? Alafu kuna wengine waolewi huko, si kitu maarufu hiyo. Sasa Allah anasema hilo jambo hawakuandikiwa wao, kwa maana si jambo la kisheria, kwa sababu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaume waoe, wanawake waolewe. Sasa huu utawa ambao waliuzua wao, ma katabnaha alaihim, hatukuwaandikia juu yao, illa ibtighaa ridwanillah, isipokuwa walifanya hayo kwa kutafuta radhi za Allah. Yani hawakuandikiwa wao, wakaona wakiacha kuoa basi ndo watajipinda vizuri katika ibada. Alafu haya tumeyasoma huko nyuma, Si wako maswahaba waliweka azma kwamba hawataoa, lakini sheria iliwakataza. Kwa hivyo haya yapo huko upande wa pili. Kwa hivyo ule utawa ambao waliuzua wao hatukuwaandikia juu yao, isipokuwa walifanya kutafuta radhi za Allah. Fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, na wala hawakuuchunga ukweli wa kuuchunga, kwa maana hawakuupa haki yake. Nasema haoi lakini anazaa. Sasa inakuwaje? Wewe utaenda kinyume bwana maumbile bwana. Yaani wewe mmejiwekea kwamba watu wa namna fulani wasioe, lakini unasikia huyu mtoto wa fulani anazaa, si bora ungeoa tu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, hawakuuchunga ukweli wa kuuchunga kwake, kuuchunga ule utawa ambao wameuzua wao, yani kwa maana hawakuupa haki yake. Aya hii pia muallifu rahimahullahu ta'ala ameitaja hapa kuzungumzia suala la kuhifadhi amali, kuwa ukifanya amali basi pambana nayo basi, sio wafanya nusu nusu, mara uenda hivi utokea huku. Ukiamua kukaa sawa kaa sawa, pambana na amali, na hiyo ni kheri. Kadhalika muallifu rahimahullahu ta'ala akataja aya nyingine aliposema waqala ta'ala, na akasema Allah aliyetukuka, wala takunu kallati naqadat azlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msiwe kama yule mwanamke ambaye alifumua uzi wake, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kuwa aliufuma ukawa madhubuti kabisa, akaukunjua akaufumua, yani arudi tena nyuma. Msiwe hivyo, kwa maana mdumu katika matendo, msirudi nyuma. Matendo yanahitaji kudumu, kuyahifadhi matendo. Wala takunu kallati naqadat azlaha, wala msiwe ninyi kama yule mwanamke ambaye alifumua ule uzi wake, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kuwa ashaufuma ukawa madhubuti akaufumua. Yani wafuma uko tayari umetengeneza, alafu wafumua, warudi tena mwanzo, wafanya nini sasa? Kazi bure. Waqala ta'ala, na Allah akasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mlezi mpaka kikujie wewe kifo, kwa maana usiache, dumu katika amali. Wa'budu rabbak, na endelea kumwabudu Mola wako mlezi hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka kikujie wewe kifo. Hizi ni ayat katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala zikizungumzia suala la kuendeleza matendo. Sheikh ana maneno mazuri anazungumza hapo baada ya aya hizo.
Anasema wa baadhi nnas, baadhi ya watu wala hawafanyi hima na mambo haya ya kawaida tu, ni mambo yake yani ya kawaida, achilia mbali mambo ya ibada. Baadhi ya watu hawafanyi umuhimu katika mambo yake ya kawaida kabisa. Fatajidu kulla yawmin lahu fikra, utamkuta yeye huyo kila siku ana fikira mpya katika mambo yake. Yani leo anataka kufanya hiki, kesho kile, hama hama tu. Wa kulla yawmin lahu nadhar, na kila siku utamkuta ana mtizamo mwingine. Leo alikuwa na azma afungue duka, amefungua siku moja amefunga. Enda kuwa fundi gereji, siku moja ameacha, si fundi. Huoni kama muda unapotea? Huoni kwamba unapoteza muda? Kwa hivyo suala linataka mudawama. Sheikh anasema utamkuta kila siku yeye ana mtazamo mwingine. Hadha yafutu alayhi alwaqtu, hili analolifanya unamfutu kwake yeye muda, unampita muda kwake yeye. Wala tastakiru nafsuhu ala shay, nafsi yake haitulizani katika kitu fulani. Yani akaazimia nataka nifanye kitu fulani, akakomaa nacho, akabakia katika hali hiyo. Leo utamkuta hapa, kesho kule, kesho kutwa huku, anapoteza muda wake. Sheikh anasema walihadha yurwa an Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu annahu qala, Sheikh anasema hivyo basi yapokelewa kutoka kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu asema, man burika fi shay, yule mwenye kubarikiwa katika kitu fulani, falyalzamhu, basi na ajilazimishe na kitu hicho. Yani yule ambaye anaona Allah subhanahu wa ta'ala pale alipo iko namna fulani anambariki, iko namna fulani mambo yake yanaenda, basi lazimiana nalo hilo jambo. Lakini wewe waonaje mfano leo uko hapa ni talibul ilm, umekaa siku hizi walaza, tukukuta konda wa boda wa bajaji huko, sijui bajaji sijui haisi, siku mbili hauko, tukukuta sijui, unapoteza muda wako. Yatakikana mtu alazimiae na kila kitu ambacho anaona kwamba hichi anapata manufaa ndani yake, bali Allah subhanahu wa ta'ala anambariki katika jambo hilo. Katika maneno ya Umar ibn al-Khattab yapokewa hivi. Sheikh anasema kalimatun adhima, hili neno kalisema Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab ni neno adhim, neno kubwa kabisa. Yani idha burika laka fi ayi shay, Sheikh anasema yani akusudia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala akikubariki wewe katika kitu chochote, kainan ma yakun, chochote kiwacho, falzamhu, basi lazimiana kitu hicho. Wala takhruju anhu marratan huna wa marratan hunak, wala usitoke katika jambo hilo, mara upo huku, kesho kule, kesho kutwa kule. Mambo yako wewe mwenyewe watakiwa ulazimiane nayo. Ukiona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jambo yanakubariki, wewe bakia hapo. Sheikh anasema usitoke katika jambo lako, mara leo uko hapa, kesho upo kule, kesho kutwa huko. Fayadhi'u alayhi alwaqtu wala tabni shay'a, huyu atapoteza juu yake wakati na wala asijenge chochote, kwa maana asinufaike na chochote katika wakati wake, wapotea bure tu. Nas'alu Allah an yuthabbitana wa iyyakum ala alhaq. Sheikh akaomba dua hapo. Kwa hivyo haya maneno ya Sheikh maneno ya kuzingatiwa sana, na haya yaingia kila mahala. Ni mamoja katika usomaji, ni mamoja katika mambo yetu ya kutafuta riziki, ni mamoja katika shughuli zetu za kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala akujalie wepesi hapa na kubariki katika jambo lako, hebu lazimiana nalo. Kinyume chake utayumba sana, mara huku, kesho kule, kesho kutwa, utapata shida wewe, alafu umri unaenda, alafu ulichokifanya hamna, na hilo ni tatizo. Sheikh anasema wa amma al-ahadithu, amma ahadithi katika mlango huu, faminha hadithu Aisha radhiyallahu anha. Miongoni mwa hadithi za mlango huu ni ile hadithi ya Mama Aisha, Allah amuwe radhi. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema, wa kana ahabbu ad-dini ilayhi ma dawama sahibuhu alayhi, na ilikuwa dini yenye kupendeza mno kwa Mtume alayhi salam ni ile ambayo mtu adumu nayo, yule mtendaji yule sahibu yule anadumu juu ya jambo hilo, kwa maana sio anafanya leo kesho hayumo. Ni jambo anafanya, anakuwa nalo, kuna istimrar kwake yeye katika jambo lake. Sheikh anasema waqad sabaka fil babi qablahu, na hadithi hii imeshatangulia katika mlango kabla ya huu, yani huu mlango ambao tumeupita hapo nyuma. Hadithi hii pia tumeitaja. Sheikh anasema hadithi nyingine Sheikh ambayo ameitaja hapo ni hadithi ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aliposema muallifu rahimahullahu ta'ala, wa an Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu qala, na yapokewa kutoka kwa Umar bin al-Khattab Allah amuiradhi asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, asema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man nama an hisbihi min al-layl, yule mwenye kulala akapitwa na ile sehemu yake ya Qur'ani katika wakati wa usiku. Yani wewe ulijiandaa kwamba biidhnillahi alkarim kipande hichi nitakisoma usiku, au nitasimama nacho kipande hichi kuswali swala za usiku, lakini qaddara Allah, ulipoweka hivi tu ukapitiliza, hukuweza kusoma usiku, ndio wewe wazungumzishwa hapa. Man nama an hisbihi min al-layl, yule atakayelala akapitwa na sehemu yake, ile sehemu ya Qur'ani katika nyakati za usiku, au an shay'in minhu, au chochote katika hiyo sehemu yake ya Qur'ani akapitwa nayo, faqara'ahu ma baina salati al-fajri wa salati adh-dhuhr, akasoma mja huyo kile kipande kilichopo baina ya swala ya fajri na swala ya adhuhuri. Yani ilikuwa azma yake yeye asome hicho kipande chake, hiyo sehemu yake ya Qur'ani amejiandalia asome usiku, akalala akapitiwa. Lakini mja huyo akakisoma hicho kipande chake, sehemu yake baina ya swala ya fajri na swala ya dhuhur, akasoma kipande hicho, kutiba lahu kaannama qara'ahu min al-layl, huandikiwa mja huyo kana kwamba amesoma hiyo sehemu yake ya Qur'ani katika nyakati za usiku. Kutiba lahu, huandikiwa mja huyo kaannama qara'ahu min al-layl, kana kwamba amekisoma kipande hicho au sehemu hiyo ya Qur'ani katika nyakati za usiku. Yani ajiri ile ambayo angeisoma wakati wa usiku anapata, hata kama atasoma kipande kile baina ya swala ya fajiri mpaka swala ya adhuhuri. Sheikh anataja faida katika hadithi hii, anasema wa yu'khadh min alhadithi alladhi dhakarahu almuallif, na yachukuliwa yani faida katika hadithi ambayo ameitaja muallifu rahimahullahu ta'ala, annahu yanbaghi lilinsan almudawamatu ala fi'li alkhair, yampasa mwanadamu adumu juu ya kufanya kheri, awe na mudawama katika jambo la kufanya kheri, yampasa hivyo. Wa alla yada ma nasiyahu, na wala asiache kile alichokisahau yeye. Idha kana yumkin qada'uhu, ikiwa kitu hicho kinawezekana kukilipa. Yani watakiwa wewe udumu na amali yako unayoifanya, na siku ukiisahau, ikiwa ni amali ambayo inawezekana kulipa, basi ulipe.
Mudawama. Amma ma la yumkin qada'uhu fa innahu idha nasiyahu saqat. Ama ile amali ambayo haiwezekani kuilipa, ikiwa yeye amesahau, pale atakaposahau amali ambayo haiwezekani kuilipa, basi yatoweka hiyo. Sheikh akatoa mfano, mithlu sunnati dukhuli almasjid, mfano wa sunna ya kuingia msikitini, allati tusamma tahiyatul masjid, ambayo inaitwa tahiyatul masjid. Mfano Sheikh anautoa wa ile sunna ambayo hauwezi kuilipa ikipita, mfano wa sunna ya tahiyatul masjid. Idha dakhala al-insanu al-masjida, mwanadamu akiingia msikitini, wanasiya wajalasa, na akasahau kuswali tahiyatul masjid na akakaa, watalat almuddatu, na muda ukarefuka, fa innahu la yaqdiha, hakika mambo yalivyo, ameingia msikitini na muda umerefuka amekaa, huyu hailipi sunna hiyo ya tahiyatul masjid. Lianna hadhihi sala sunnatun muqayyadatun bisababin, kwa sababu swala hii ni sunna iliyofungamanishwa na sababu. Yani kuswaliwa sunna hii ya tahiyatul masjid sababu yake mpaka uingie msikitini. Sasa jalia wewe umeingia msikitini ukasahau kuswali, ukakaa huko msikitini, muda umepita, hautoilipa sunna hiyo. Sheikh anasema fa idha ta'akharta anhu sakatat sunnatuha, ikiwa utachelewa ukawa umechelewa kutokana na jambo hilo, basi sunna yake yatoweka, kwa maana hakuna kulipa. Wa hakadha, Sheikh anasema na hivyo hivyo, kullu ma quyida bisababi, kila ile ibada ambayo imefungamanishwa na sababu fulani, fa innahu idha zala sababuhu, hakika mambo yalivyo, ikiondoka ile sababu yake, la yuqda, hailipwi sunna hiyo. Yani mfano swala ya kupatwa kwa jua, jalia Waislamu wanaswali huko msikitini swala ya kupatwa kwa jua, alafu umelala, alafu unaamka hivi jua limeachia na watu wamemaliza swala, lakini wewe umelala. Hakuna waje nikaswali, wenzangu wameswali. Hailipwi hiyo, kwa sababu ni sunna, ni swala ambayo imefungamanishwa na sababu. Maadamu sababu imetoweka, basi hakuna kuilipa. Tuelewana? Sheikh anaendelea kusema illa an yakuna wajiban min alwajibat, isipokuwa itakapokuwa hiyo swala au jambo hilo ni la wajib katika wajibat, kasalati almafrudhati, kama vile swala ya faradhi. Wewe hata kama imekupita wakati wake utaswali tu. Wa amma ma quyida biwaqtin, ama ile swala iliyofungamanishwa kwa wakati, fa innahu yuqda idha fata kasunani rawatib. Ama ile swala iliyofungamanishwa kwa wakati, sio kwa sababu. Sasa kuna swala inafungamanishwa na wakati na kuna swala inafungamanishwa na sababu. Ama ile swala iliyofungamanishwa na wakati, fa innahu yaqdi, hakika hiyo atailipa, idha fata, pale itakapompita, kasunani rawatib, kama vile sunanu arrawatib, kwa sababu hizi zimefunganishwa na wakati, imma kabla ya swala, imma baada ya swala. Sasa wewe jalia kawaida yako ni kuswali baada ya swala ya dhuhur, sunna ratiba, lakini baada ya kutoa salamu tu umekutokea wageni wakakushughulisha we mpaka ule muda waona kabisa hapa muda umeisha, umepita, inafaa kuilipa sunna hiyo, hata kama ni wakati wa dhuhur inafaa kuilipa. Shaka nasema idha nasiya al-insanu salatuha, atakaposahau mwanadamu swala yake, hatta kharaja alwaqtu, mpaka wakati ukatoka ukatoweka, fa innahu yaqdiha ba'da alwaqt, hakika yeye atakuja kulipa baada ya wakati, kama vile sunna ratiba ambazo Sheikh amezungumza. Kama thabata dhalika ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyothibiti hilo kutoka kwa Mtume alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Ummu Salama, kapokea Ummu Salama kuwa Mtume alayhi salam kakataza swala baada ya swala ya alasiri, lakini siku moja akamuona Mtume anaswali baada ya swala ya alasiri, akamtuma kijakazi wake kamuulize Mtume alayhi salam, mbona kakataza kuswali baada ya swala ya asri na yeye anaswali? Lakini akampa tambihi, akikuashiria hivi, sio kwenye swala zungumzi bwana, akikuashiria hivi rudi. Kweli kijakazi akaenda kumuuliza Mtume alayhi salam, na Mtume akafanya hivyo hivyo, akarudi. Baada ya kumaliza swala, Mtume alayhi salam akatoa maelezo kwa mkewe kwamba ile ndiyo kuna swali ile ni sunna baada ya swala ya dhuhur. Akataja sababu, akasema umenijia wafdu, ugeni, wamenijia wageni wakanishughulisha baada ya swala, sikuswali, ndio hii ninaiswali sasa hivi. Sasa jalia wewe swala ya sunna ratiba imekupita kwa sababu miongoni mwa sababu, lakini kawaida yako ni kuswali, basi utailipa kama kawaida. Nadhani tuko pamoja hilo. Kadhalika hadithi nyingine katika mlango ni hadithi ya Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma قال قال رسول الله قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمرو بن العاص anasimulia, anasema kasema kuniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Abdullah, ewe Abdullah, la takun mithla fulan, usiwe mfano wa fulani. Ewe Abdullah ibn Amr ibn al-As, usiwe mfano wa fulani. Kana yaqumu al-layl, alikuwa huyo fulani huyo anasimama usiku kuswali, anasimama qiyamu al-layl. Fataraka qiyama al-layl, akaacha kusimama usiku. Ewe Abdullah, usiwe mfano wa fulani, alikuwa anasimama kuswali usiku na akaacha kusimama kuswali usiku. Fulani hapa hajatajwa, huyo fulani hajatajwa hapa. Na hili wanachuoni wanasema maneno kama Ibn Uthaymeen hapa anasema, wa tarku ismu shakhsi fihi faidatani adhimatani, na kuacha kutaja jina la yule mtu yule ambaye alikuwa anasimama usiku na ameacha kusimama usiku, kwa maana hakuna mudawa hapo, amekatiza. Jambo la kuacha kutaja jina lake, ndani yake kuna faida mbili kubwa. Alfaidatu alula, faida ya kwanza, as-sitru ala hadha ash-shakhs. Faida ya kwanza ni kumstiri huyu bwana. Na sio vyema kila mtu ajue alikuwa fulani bwana, alikuwa anasimama usiku alafu akaacha bwana. Hakuna stara hapa. Faida ya kwanza ni kumstiri huyu mtu aliyeacha jambo la qiyamul layl. Wathania, na faida ya pili, shaka anasema anna hadha ash-shakhsa rubbama tataghayyara, hakika mtu huyu ambaye ameachwa kutajwa jina lake huenda ikabadilika hali yake. Yani mfano kama hivi ameacha, lakini inawezekana akabadilika akarudi tena. Fala yastahiqu alhukmu alladhi yuhkamu alayhi, ikawa istahiki tena hukumu ambayo alikuwa anahukumiwa juu yake, kwa sababu alikuwa anahukumiwa kwa kuacha kuswali usiku. Sasa mtu amerudi anaswali usiku, astahiki tena hiyo hukumu. Kwa Kwa hivyo kishatajwa kwamba fulani aliambiwa kwamba huyu alikuwa anasimama usiku na ameacha kusimama usiku, basi watu wote wajua. Alafu ile hukumu kama vile yaendelea, kumbe mtu shajirekebisha bwana na amerudi katika usawa. Ay fi alwaqti alhadir lianna alquluba biyadi Allah. Shaka anasema kwa sababu hizi nyoyo ziko katika mikono ya Allah. Famathalan habe anta ra'aita rajulan ala fisqin. Shaka anasema mfano jalia wewe umemuona mtu katika uovu, fa idha dhakarta ismahu faqulta li shakhsin, ukitaja jina lake alafu ukasema kumwambia yule mtu la takun mithlu fulanin ay yasriku au yazni au yashrabu al-khamr, usiwe kama fulani, ukataja ile maovu yake, yule fulani anaiba, ni mzinifu na anakunywa pombe. Sheikh anasema farubbama tataghayyaru halu hadha ar-rajul ويستقيم بعد ويستقيم ويعبد الله فلا يستحق الحكم الذي ذكرته من قبل. Sheikh anasema huenda huyu mtu akabadilika hali yake ikabadilika na akawa mustaqim na akawa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa tena astahiki hukumu hii ambayo umemtaja kwayo kabla ya hapo. Falihadha kana al-ibhamu fi hadhihi al-umur aula wa ahsan. Hivyo basi kuficha jina la mtu mwenye kufanya uovu au mwenye kupitwa na kheri fulani katika hali hizi ni aula zaidi na ni bora zaidi. Lima fihi min as-satr, kwa vile ilivyo ndani yake kuna kumstiri mtu. Walima fihi min al-ihtiyat idha taghayyarat halu ash-shakhs, na vile ilivyo ndani yake kuna ihtiyat pale ambapo hali ya mtu itabadilika. Anaweza akabadilika mtu, alikuwa muovu akabadilika. Sasa je, ikiwa tayari watu washaandika katika vichwa, umemtaja kwa jina lake, fulani huyu kadha kadha, watu kwenye vichwa vimenasa, alafu jamaa akabadilika baadaye, inakuwa ile hukumu ambayo umemtajia mwanzo sio sawa na alionayo leo, kwa sababu imebadilika. Kuna hali nyingine pia hapa tuiongezee. Kuna hali ya tatu. Hali ya tatu, kuna hekima kubwa sana kutokutaja jina la mtu katika milango hii ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hikma ya tatu au faida ya tatu, inawezekana ukimtaja mtu kwa jina lake, basi kuna mfano wake wanafanya kitu kama hicho. Yani fulani mwizi, fulani huyu ni fulani huyo mwizi. Inawezekana kuna wezi wanafanya kazi hiyo, lakini kama yupo huyo mwizi anasema sikasemwa fulani, yani yeye ajitoa, si fulani ndo kaambiwa. Lakini unaonaje sasa ukiweka mubhamu hivi, atajwi jamaa jizi likiwa pale, mimi nini? Si kuna watu hapa mara nyingine wafanya darsa hivi au wafanya hutuba hivi, kutoka hivi akamwambia sasa tonywa nini? Yaani kama wewe umeambiwa mambo yake. Hii lugha ya jumla ile imempitia, anaona kama vile wewe umeambiwa mambo yake. Kwa hiyo faida hiyo pia, kwa sababu ukitaja jina la mtu, yule mwingine mwenye kazi kama ile, mwenye uovu kama ule, yeye anajiona sio mimi, si ndo Adamu alivyo bwana, sio mimi, ni fulani alikuwa anaambiwa. Lakini unaonaje sura ikabakia mubahamu hivi? Ataingia yule na yule na yule, wataingia kila mmoja kivyake. Sema huyu jamaa kaambiwa tu. Yaani mfano kama hapa kuna mlevi wa pombe, mfano, au mzee wa mafegi, mzee wa bangi, mfano yani, akiwepo ukaanza kumtaja wewe mapombe au wewe cha pombe. Kuna mwingine huenda na yeye pia afanya kwa siri, hajajulikana bado. Shida yake sasa, yule uliyemtaja atajijua, lakini yule usiyemtaja ataona kana kwamba ambiwa yule uliyemtaja, hata kama yeye pia ni jambo linamhusu. Kwa hivyo kuna faida hiyo pia ya kuweka mambo namna hiyo. Kadhalika hadithi nyingine, na ndiyo hadithi ya mwisho katika mlango. Hadithi nyingine Muallifu rahimahullahu ta'ala anasema wa an Aisha radhiyallahu anha, yapokewa kutoka kwa Mama Aisha Allah amuiradhi. Qalat, asema Mama Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha fatathu as-salatu min al-layl, akipitwa na swala katika nyakati za usiku kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu, min waja'in, kwa kuumwa ni maradhi, au ghairihi, au kwa sababu nyingine muhimu amepitwa. Alikuwa Mtume alayhi salam akipitwa na swala katika nyakati za usiku, anapitwa kwa sababu ya maradhi, kuumwa au vinginevyo. Salla minan nahar, Mtume alayhi salam alikuwa anaiswali swala hiyo iliyompita usiku katika nyakati za mchana. Fintai asharata rak'a, anaswali rakaa 12. Mtume alayhi salam ilikuwa swala za usiku rakaa 11 na swali. Sasa ikiwa zimempita zile rakaa zake 11 za usiku, basi mchana wake anaswali rakaa 12. Na hiyo ndiyo kawaida. Sasa yule ambaye ana kawaida yeye ya kuswali witri mfano wakati za usiku rakaa 3, alafu zikampita, basi akikusudia kulipa nyakati za mchana, basi aswali 4. Alikuwa na kawaida ya kuswali rakaa 5 katika nyakati za usiku, zikampita, basi aswali mchana rakaa 6 with shufa, au sio? Alikuwa na kawaida ya kuswali rakaa 7 usiku, basi sasa zimempita huko usiku, basi nyakati za mchana swali ngapi? 8. Wa hakadha. Kama ulikuwa 9 basi mchana 10. Ha? Ulikuwa 11 mchana 12. Ndivyo hivyo yatakiwa. Hapa kuna faida ambayo tutaimalizia hiyo kwa leo biidhnillah alkarim. Sheikh anasema wa fi hadha, na katika hadithi hii dalilun ala anna alibadata almuaqqata idha fatat an waqtiha li'udhrin fa innaha tuqda. Katika hadithi hii kuna dalili ya kwamba hakika ibada iliyowekewa nyakati maalum, idha fatat an waqtiha, ikikupita ibada yake hiyo kutokana na wakati wake, li'udhrin, kwa sababu ya udhuru, fa innaha tuqda, fa innaha tuqda, hakika ibada hiyo italipwa. Amma alibadatu almarbutatu bisababin, amma ibada iliyofungamanishwa na sababu au kwa sababu fulani, fa innahu idha zala sababuha la tuqda, hakika ibada hiyo sababu yake ikiondoka hailipwi. Tuelewana? Alafu mfano tumeusoma hapo nyuma, au mmesahau? Yaani huu mifano yake hii tumesoma hapo hapo punde hapo. Tumesema ibada ambayo imefungamanishwa na sababu kama ibada gani? Kama ibada gani Sheikh? Kusufu. Mfano nyingine tahiyatul masjid ambayo Sheikh pia ameitaja. Kusufu ile ina sababu. Sababu yake ni kupatwa kwa hilo jua au khusufu kupatwa kwa mwezi. Kwa hivyo sio haitakiwi wala usilipe ikiwa imepita na mwezi ushaachia huko au jua lishaachia na wewe ulilala huko, ukiamka usikia Waislamu wameswali na wewe ukaenda ukaswali. Hii imefungamanishwa na sababu, na sababu imepita, basi hutaki kulipa. Mfano wa hili nakumbuka mwaka mmoja ilipatwa jua bwana, ilikuwa baada ya asiri, jua likapatwa, tulisimama mpaka jua likazama, twaswali tu. Sasa mimi najiuliza sasa tunaswali kwa ajili ya kupatwa jua. Sasa jua limezama, twaswali nini sasa? Tunaswali kwa sababu jua limepatwa. Sasa magharibi imeingia na jua lishazama, imamu unashindwa kutumia fiki kwamba sababu ya aina hakuna.
Yani ile sababu imetoweka, unashindwa kutumia fiqh. Twaswali tu. Unajiuliza swali wapata hasira kwenye swala, unajua unapata hasira shekhe. Mbona malizi huyu? Sasa ikija kutokea sababu ikitoweka, basi wakati huo inakuwa tena hakuna swala hiyo. Yale maneno tuliyosoma hapo punde, ushahidi wake ni huu anaosema al-Allama Ibn Uthaymeen. Anasema wa min dhalika sunnatul wudhu mathalan, katika hilo analolitaja ni sunna ya udhu. Idha tawadda al-insan, mwanadamu akitawadha akichukua udhu, fa inna min as-sunnati an yusalli rak'atayn, ni katika sunna kuswali rakaa mbili za udhu, sunna ya udhu. Kila unapochukua udhu ni katika sunna uswali rakaa mbili za sunna ya udhu. Fa idha nasiya, sasa mwanadamu akishasahau kuswali rakaa mbili za sunna ya udhu, walam yadhkur illa ba'da muddatin tawila sakatat anhu, na ikawa hajakumbuka isipokuwa baada ya kupita muda mrefu, basi sunna hii inatoweka. Muda mrefu umepita na wewe umechukua udhu, mara nyingine viungo vimekauka, muda mrefu umepita, basi jambo lishapita hilo. Wakadhalika idha dakhala almasjida wajalasa nasiyan walam yadhkur, na vile vile atakapoingia msikitini mwanadamu, atakaingia masjid na akakaa hali ya kuwa amesahau na wala hajakumbuka, illa ba'da muddatin tawila, isipokuwa baada ya muda mrefu, fa inna tahiyata almasjidi tasqutu anhu, hakika tahiyatul masjid itatoweka kwake. Lianna almaqruna bisababin la budda an yakuna muwaliyan lisababi. Sheikh anasema toa faida, anasema kwani hakika kile kilichofungamanishwa na sababu basi hapana budi kifuatane na hiyo sababu yake. Kile kilichofungamanishwa na sababu basi hapana budi ifuatane na sababu yake. Sasa kama sababu hakuna, ufanyaje sasa? Fa in fasala bainahuma sakat, na ikiwa kuna upambanuzi, kumepambanuka baina ya viwili hivyo, hiyo sababu na hicho kilichowekewa sababu, ikiwa kuna muda umepita, basi sakata, kwa maana imetoweka hiyo. Yani lugha hii nataka kusema shekhe, ukishachukua udhu pale, basi moja kwa moja unganishia, kama unataka kuswali ile sunna ya udhu, unganishia rakaa mbili za udhu. Lakini umechukua udhu, umepiga kona zako wewe, umetokea hapa, umetokea kule, kwenda huku, alafu baadaye huko, baada ya muda mrefu nini, unasimama kuswali sunna ya udhu. Sasa hapana, isiwe hivyo. Nadhani huo ndio mwisho wa faida. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha alqadar alyawm. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.